Majina yangu ni Naomi Kahiga Uhurus, mtetezi wa wanyonge, na mimi ni one of the officials of Bunge Caucus. Watu wa Nyamira, asanteni sana. Vile tu mlionyesha Ruto na mkamuonyesha nyinyi si watu wa kubebwa ufala, nyinyi si watu wa kupewa 200 mnauza urithi wenu, ati mnageuza maiti zenu mnabebwa na maiti zao, hiyo KK regime yake. Asanteni sana, ni kwa sababu mlimuonyesha nyinyi hamwezi mkachukua 200 mufunge watu macho, mumuibe kama Mungu, halafu mumletee mbuzi. Vile watu wa Murang'a walifanya Godwano, vile walijiangusha. Imagine wanamletea ati mbuzi na hakuna hata maendeleo wameletewa. Hizo ni mabarabara, hawezi wakadimandi wamwambie hapana, tunaenda tunataka barabara imalizike, tunataka hii na hii, but mwishowe wengi wao juu hapo kuna ghost workers wenye hulipwa pesa ili waishi wakiiba Ruto kama Mungu. Hapo mjue kuna watu wenye wanapewa pensions zenye hawataki kufanya kupewa. And that's why unaona most of the people wana shida wakifuata Ruto kama Mungu, wanamuiba kama Mungu. Hata akiongea uongo, wao ndio wako wa kwanza hapo kupiga makofi. Kuna ghost workers wengi hapo wanajua vile wanafanyaga kazi na Ruto. God one kurudi tu pesa ya Wakenya. I was expecting Ruto hata akisimama huko Kisii ama Nyamira, jambo la kwanza ni kufahamisha Wakenya ya kwamba amefanya uchunguzi na akajua ni akina nani, ni polisi wangapi wameua hawa Gen Z na millennials wenye tulikuwa maandamano na wamehukumiwa, wamefungwa jela, but ng'o hawezi akaongea Godwan. Ati ni mtu wa kusimama hivi, president mkubwa hivi mzima mwenye anaona yeye ni president Godwan. Na nilimwambia hii Kenya, Ruto hakuna pahali atapeleka wa Kenya Godwan. Wengine wakanitukana niko na ukabila. Si ukabila watu wangu, I know what I'm doing. Na mimi sikupatia Ruto kura, na hakuna kitu Ruto ataleta kwa hii Kenya muone ati hii ni kitu Ruto amefanya. God one. Ako hapo arutu pesa ya wenyewe. Ako hapo afinyirie wa Kenya muende chini mkuwe maskini hohehahe. Ili hata akikohoa mtakuwa mnasimama mnasema saa tuko hapa. Ati alisimama huko Kisii akadanganyana akasema alienda Saudi Arabia na akafanya 1 2 3 akapata hii pesa ya Cancer Center. Na mnajua Wakenya ukweli ya Mungu, 2019 Uhuru Kenyatta ndiye alijipeleka huko Saudi Arabia na akapata hizo pesa na akakuja aka launch hiyo project yenye wana launch sasa. Sasa anataka ku launch mara mbili juu ako hapo na magavana wapya wagavana, ili akisimama na wao hapo waonekane kuna kazi wanafanya. But watu si wajinga. Si Ruto ulijionea huko nini huko kwenye ulikuwa? Si uliona watu hawajafurahishwa na wewe na bado kitaumana kitakuramba. Wacha hivyo, ulikuwa unasema ati watu watarambwa. Na niseme hivi wa Kenya, si mnaona kuna kikundi ya watu inafuata Ruto kila siku? Mjue hapo kuna watu wanapeagwa pensions zenye si zao. Hapo mjue kuna pesa kuna pesa inaingiaga mifukoni ya watu yenye pale mnaambiwa inaenda kwa mashule, inaenda wapi, but kuna wale watu wanakuwa benefited. And that's why nilikuwa najiuliza kwa nini watu ni lazima Ruto apigiwe makofi? Kwa nini hii nchi haiendelei? Ni kwa sababu Ruto, tuseme for example, Ruto ndiye master ya corruption. Una expect hawa wengine wafanye nini Godwan? Ati niliona kwenye alikuwa ameenda, ati anasimama juu ya magari anaanza kuambia watu, mnataka tujenge mabarabara. Barabara zile tu unajua vizuri sana Ruto wakati wa Uhuru Kenyatta ulisema na brigade yako hizo barabara hazikuragwi. Kwani siku hizi kunaendaga aje? The same same Ruto unasema mambo ya mashule. Juu unajua tu hizo shule zikijengwa kuna ile share unapewa. Mabarabara zikijengwa kuna ile share unapewa. University ikijengwa kuna ile share unapewa. Niulize, ni wapi unapelekaga pesa Ruto? Nikuulize tu. Juu wengi wao hawajui vile kunaendeleaga. And that's why wenye wanajua vile tunajua, tunaongeaga ukweli. Hao people ndio wanakuja wanatuataka, wanatunyamazisha. Hatutanyamaza, tutaendelea kuambia watu ukweli. Mimi I was expecting ati utasimama yani hapana, Ruto si yule mnafikiria ati ni Ruto wa kudeliver. Ruto ako hapo arut na watu wake, aache hii nchi imeenda flat, ili hata akikohoa mnasema yes sir.
Sikika ako side gani, mnakimbizana, mnaenda mnapewa pesa nane, siku hiyo mnapata cha kukula na kukunywa. But kuna Mungu mbinguni. Wakenya, let us stand with our own feet. Tuonyeshe Ruto that we are tired. Tumuonyeshe ya kwamba we know what we are doing. Wenye wanataka kumfuata wamfuate, na nyinyi wenye mnamfuata mkikuta huko kuni kubaya vile hamkuwa mnafikiria, msikuje kutuletea ati muanze sasa kuonyesha watu vile mnajua. Hapana, kaeni vile mlikuwa mnamsifu mkiwa huko. Wakenya, tufunguke macho.